Ladies and gentlemen, welcome to Nairobi XTRA TV, na leo ningependa kukufanyia compilation kiasi tu ya homecoming ya Matiang'i, wasee wame react differently na nimeweza compile different clips tu kukuletea uweze kuenjoy just for entertainment purposes. So I'll be doing this oftenly, so make sure umesubscribe kwa Nairobi XTRA TV. So bila kupoteza wakati, let's go right away into it. Check.
Tell William Matiang'i is back. Hello.
Ai, halo halo.
Rais wetu Matiang'i, welcome home. Welcome home. It has not been easy. It has not been easy when you were away. When you were away, William Ruto was abducting people. When you were away, William Ruto was killing youths. When you were away, William Ruto did not allow demonstrations.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
When you were away, William Ruto increases the taxes. When you were away, William Ruto was hiring incompetent people in government. When you were away, William Ruto made the government look like his own property.
Continue.
When you were away, William Ruto was leading us like this country belongs to him. When you were away, William Ruto did not give freedom of expression a chance. When you were away, William Ruto was doing everything worse you can never imagine of. When you were away, William Ruto was wanted us to worship in one church. When you were away, William Ruto will take our money, 20 million daily to churches. When you were away, William Ruto will be
How do you say that? How do you, how?
Matiang'i no. Mbona unakuja hivyo chini ya maji? Matiang'i, mbona Wakisii wote hatuko airport? Matiang'i, mbona gari za Shabana na watu wote hazikuja airport? You coming to the country is a big deal. Wakisii wote tunge Kenya mzima ilikuwa tukue huko. Ebu rudi alafu ukuje tena. Enda ng'ambo ukuje tena.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Nani anakaa kuchukua hii kitu 2027?
Mi naona tupe mwenye ako na ujasiri sana kama Matiang'i.
Simbo, Simbo, Simbo.
Sasa mnataka kutuletea kisirani, sasa kisirani ya nini, my friend?
Kama Matiang'i ako sawa.
Ako sawa kabisa. Huyo tuone kama ataendelesha Kenya mzuri.
Unadhani Matiang'i ako sawa? Unaona nini Kenya Matiang'i ako nayo Ruto hana?
Juu kuna siku akiwa nini wa shule, wazi wa shule, alifanya maajabu, hata si tukafurahia venye alikuwa naenda shule na pikipiki. Tunaona hata akiingia kwa president atakuwa sawa kabisa.
Oh, Matiang'i ako sawa.
Ako sawa kabisa.
Aya ya salale.
Hey guys. Now Matiang'i ameback. Alafu ujue ameacha ati job yake ya World Bank in Latin America kuja kufanya politics. But sasa ujue Kasongo atamfanya fame cause atamwekelea makesi right left right left.
Kwani mnafikiri ati itakuwa hivi hivi? Ah, my friend. Hiyo maneno muache kabisa. Haiwezi kuwa namna hiyo.
Hey, Kisii is on fire. Kenya is on fire. People are panicking. Where? Na hajaanza campaign. Na akianza campaign. Hey. Si watu watalala hosi.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Alikuja jana, amereceiviwa pale na Kioni, SG wa Jubilee. Pia kulikuwa na senator wa Kisii. Na viongozi wengine. But he is sending shocking waves across the country. Watu wanaumwa. Nasikia hata wameanza kutafuta mafiles huko za makesi. Wanataka kumwekelea cases. Wanataka kuweka kesi eti oh sijui nini nini sijui vitu gani. But I wanna tell you, eh? Bring it on. Bring it on.
Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Kobua Abagusii buna bono iga togenderete koisarekea omwana ominto Matiang'i, karibu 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 Kenya. Mbuya mono omwana ominto, karibu Kenya, totoiyeria toiyeri Kenya. Mwana ominto twagosabire ase omoyo bwa ogwancha. Karibu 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 Kenya, karibu karibu. Mwana ominto twamanyire aye na omonto omong'aini, omogusii na omonto omong'aini, nobwate personality, ogatwara wisdom, ogatwara vision, knowledge pi. Omwana ominto vision eye ntomanyete igo obwate 2070 something mpaka abachokoro baito. Mwana ominto totoiyeri Kenya, toi abanto bonsi pi ebisaku 42 biaitabire, kera egesaku giaitabire, mwana ominto tokorere egasi. Oyo ogokunere. Mwana ominto karibu sana, karibu karibu sana.
Sarcastically. Hata kama ndio kumaintain lanes. Mbona mwenzetu anakuja usiku? It's good to have you back home. Come join the circus. It's dramatic. It's dangerous. That's enough for you to know right now before it gets practical. Anaitwa Fred Matiang'i.
This is for entertainment purposes only. So, hey, the internet never forgets. Just as they're launching Matiang'i, as in he's landing in the airport, they've tried to make him trend everywhere, media blitz. River Yala is also trending. Because River Yala actually started to be known when Matiang'i was, I don't know if he was interior minister or security or whatever he was. And you see, they're trying so hard. The puppet masters, the wheelers and dealers in Kenya, the so-called elite, to manage a change they can't manage. They're trying to present someone. This is the one, this is the one. And it keeps getting rejected every single time. A new dispensation is already here for Kenya and they can't control it. In fact, I'm going to do another video about that because I have a theory about why everything changed and it's amazing.
So guys, I hope umeenjoy your compilation ya Fred Matiang'i hapo hivyo. So what's your take? Unaonaje 2027 ataweza kumtoa William Samoei Ruto ama itakuwaje? So kama huja subscribe, make sure umesubscribe. I'll be making such kind of clips mara kwa mara, so make sure umesubscribe ndio usiweze kupitwa na our episodes ambazo zitakuwa zina come through back to back.